Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, nataka kukuletea ujumbe mfupi kuhusu umuhimu wa kuwa na alama za Kristo ndani yako. Bwana wetu Yesu Kristo alikufa pale msalabani, na wakati amekufa pale msalabani ni gharama ambayo alijitoa kama dhabihu iliyo hai. Na nataka kukuambia kwamba kifo chake pale msalabani kilituachia sisi wa Kristo tukuwe na alama, alama ya kutusaidia katika maisha ambayo tunaishi. Na ukisoma kitabu katika Galatians chapter number 6 verse number 17, Mtume Paulo alikuwa amesumbuka sana na akasema siku moja ya kwamba let no man trouble me anymore for I bear in me the marks of Christ Jesus. Kuwa na alama za Kristo katika mwili wako zinaweza kukusaidia. Na alama za Kristo ni wakati Kristo yuko ndani yako na wewe uko ndani yako, uko ndani yake. Maandiko yanasema ya kwamba if you abide in me and my words abide in you, ask whatever you want from the Father and you shall receive. Hallelujah. Huyo ni Yesu alisema, if you abide in me. Hiyo ni revelation mzito sana, kwa maana ya kwamba ukisikia mambo ya abide in me ni kukaa ndani yake, ni kumaanisha hakuna tofauti yako na Kristo. Hakuna tofauti yako na Kristo. If you abide in me and my words abide in you, ask whatever you want from the Father and you are going to receive. What are you asking from God? Are you asking for healing? Are you asking for deliverance? Are you asking for money? Are you asking for marriage? The question is, have you abided in Christ? Umeingiana aje na Kristo? What is the purpose of the mark of Christ? Kuwa na alama ya Kristo inakusaidia vipi? Number one, inakuletea protection. You are protected. Ukiwa na alama ya Kristo, unaona pale katika nchi ya Misri, ule usiku ambao wana wa Israeli walikuwa wanafunguliwa kutoka kwa Firauni, maandiko inasema ya kwamba ule usiku waliambiwa wachinje mwanakondoo na wapake damu katika milango, ili ule malaika atapokuja kumaliza watu, akiona kuna alama ya damu kwa milango, hataweza kumaliza mtu. Hivyo ndivyo damu ya Yesu inafanya kazi. Inatuwekea protection, inatuwekea kinga katika jina la Yesu. Mark of Christ inatuletea baraka. Kuna 7 blessings ambazo ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Revelation chapter number 5 verse number 12. Nitasoma hiyo. Revelation chapter number 5 verse number 12. Biblia inasema hivi: saying with a loud voice, worthy is the lamb that was slain. Sifa ni kwa mwanakondoo ambaye alichinjwa, so to receive power, riches, wisdom, strength and honor, glory and blessing. Hizo ni baraka saba. Sifa ni kwa mwanakondoo ambaye alichinjwa so that we can receive power. Power ni nguvu ambazo zinakusaidia kufanya kitu. Riches ni utajiri. Wisdom ni hekima. Strength ni nguvu za mwili na za rohoni. Honor ni heshima. Glory ni utukufu na blessing ni baraka. Kila Mkristo anahitaji hizo baraka saba, ziko Revelation 5 verse number 12. Pia zimerundiwa tena katika kitabu cha Revelation chapter number 7 verse number 12. Na ukisoma pia katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 3, Biblia inasema hivi, Ephesians chapter number 1 verse number 3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametubariki na baraka zote za rohoni katika kuungana na Kristo.
Tumebarikiwa na baraka zote za rohoni katika kuungana na Kristo. Mtazamaji wangu, kuna baraka za rohoni wakati umeungana na Kristo. The moment you are connected to Christ, kuna baraka za mwili na za rohoni. Na nimekusomea hizo baraka saba. Kila Mkristo anahitaji hizo baraka saba. Ukiwa na alama ya Kristo, unapokea hizo baraka saba katika jina la Yesu. Na kama hujakuwa ukizipokea, ninakuombea leo katika jina la Yesu ukaanzia kupokea kuanzia leo. Kuna kitu kingine ambacho kinaitwa the end of wickedness. Ukiwa na alama ya Kristo ya kukulinda, hakuna uovu itakufuata tena. Na nakutabiria na kukutangazia leo, let the wickedness of the wicked come to an end. Uovu wa waovu uliopangwa juu ya maisha yako na ukafike mwisho leo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Psalms chapter number 7 verse number 9. Biblia inasema, let the wickedness of the wicked come to an end, but establish the just, for the righteous God trieth the hearts and reigns forever. Let the wickedness of the wicked come to an end. Kuanzia leo ninakuombea na kukutabiria kwamba wacha uovu wa waovu ukafike mwisho. Let the wickedness of the wicked come to an end. Kuna watu mbalimbali wamefuatwa na waovu, uovu wa njia moja ama nyingine, lakini leo ninakuombea katika jina la Yesu, wacha uovu wa waovu ukafike mwisho. Kuna watu wamefuatwa na wickedness inawakula usiku na mchana, lakini leo tunaomba uovu wa waovu ukafike mwisho. Twende na mimi katika kitabu cha Act of Apostles chapter number 10 verse number 38. This is very interesting. 10 Act of Apostles chapter number 10 verse number 38. Biblia inasema hivi: how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good, healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. Jinsi Mungu alimtia upako Yesu wa Nazarethi, akaenda kila mahali akiwasaidia wote ambao walionewa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wao. Unaweza kuwa umeonewa na Ibilisi kwa njia moja ama nyingine, lakini leo nataka nikuambie, ukiwa na alama ya Kristo kwa maisha yako, hautaonewa tena na Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Wewe umeishi kipindi cha maisha ambayo haujaelewa ni kwa nini kunafanyika jinsi kulivyo kwa maisha yako. Nataka leo nikuombee na Mungu aweze akakuondolea kila aina yote ya kuonewa na Ibilisi. Ukipata nafasi, enda utafakari Act of Apostles 10:38. Ukiwa pia na alama ya Kristo utapokea vipawa za Roho. You will receive spiritual gifts. Kuna vipawa na karama za Roho. We have the 9 gifts of the Holy Spirit and we have the 9 fruits of the Holy Spirit. Pata nafasi, enda usome Biblia. Galatians 5 verse number 22. Utaweza kuelewa ninaongea kuhusu nini. Pia ukiwa na alama ya Kristo inakupatianga right to sonship. Right to sonship. Sonship ni kuwa mwana wa Mungu. Ukiwa mwana wa Mungu, kuna vitu ambazo utapokea ambazo watu wa kawaida hawapokei. In the name of Jesus. Kuanzia leo, Romans chapter number 8 verse number 1. There is no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. There is no more condemnation for those who are in Christ Jesus. Hakuna tena kusumbuliwa kwa wale watu ambao wako ndani ya Kristo. Kuanzia leo usisumbuliwe tena. Nimekuombea katika jina la Yesu Kristo na nimeamini hautasumbuliwa tena. In Jesus name nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki na akutende mema.
Zidi kutazama kipindi ambacho ninakuletea hapa na Mungu atazidi kukuinua zaidi. Amen.